Mungu akuongeze. Na hata ukitaka gavana, sisi kama wanabunge tutakupigia. Ukitaka upresident bado tutakupatia, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa Nyanza. Tumeona unasaidia vijana, wao wengine hawezi saidia mtu, ni mdomo tu mingi. Babu ndio kiongozi. Sasa mimi nataka niambie watu wote wanasikia, Babu ndio kiongozi, anaweza saidia mtu tu peke yake, wao wengine ni propaganda mingi tu. Nataka niambie wanabunge tushikane hivyo, si mimi peke yetu mtusaidie, mimi peke yangu nisaidie. Mtu yote akipata hapa shida, tushikane mkono, tusaidiane na tuende mbele. Yote yenye tu wamesema yote hapa, hata kama kuna mwenye alikuwa anapinga vitu kama hizi, lazima kuna wenye wanaweza pinga, kwa sababu mali kama hapa lazima kuna mtu ukiambia hii lazima kuja apinge vitu kama hizo, lazima zitakuwa mali kama hapa, kwa sababu hapa ni mahali ya siasa, lazima watu wengine lazima waweke siasa. Sasa vitu zote yenye tulisikia ama yenye mtu aliongea kwa mtu, hiyo yote iliisha. Kitu kubwa tumetoka. Na mimi kama Evans sitaogopa kufanya kazi ati kwa sababu nilienda jela. Hii bunge nitakuja kila siku na siogopi, kwa sababu kama nisingekufa jela, ingekuwa hii bunge mimi singetoka jela, kwa sababu hii bunge ndio imenitengeleza na bado itanitengeleza tena. Mimi nataka niambie wana bunge, mimi niko na nyinyi. Ile kazi nilikuwa nafanya sasa ndio niko na maarufu kushinda venye nilikuwa. Tutaichapa mzuri sana, mambo itanyoroka, ngumi bado itaiva. Wenye walikuwa wamefikiria tumeanguka, ndio tumeamuka my friend. Sasa nataka niwaambie sasa, bunge linataka kupangwa mzuri na tukue imara kama nini? Tukue imara kama nini? Simba. Hata Raila Amolo Odinga alishikwa, hata Babu Owino alishikwa tena. Nilikuwa nasikia akisema huko kwa jela, Babu alikuwa anagawa watu mikati. Kwa nini nasembuse sisi? Nasembuse rais? Na nataka niwaambie kitu moja, unaona huyu rais mwetu tulienda naye jela, huyu ni rais wa kila mtu. Mimi huyu rais tulikuwa tunakaa na yeye, kitu yote anatuambia, kitu yote imetumwa anatupatia, hata anatuambia nikutumie kwa laini yako ama nikutumie mtu wenyu, anatuma. Sikuwahi sikia ati rais amefinya pesa yoyote, hata ikiwa kidogo tulikuwa tunagawa. Rais alikuwa ametuweka mzuri, na mimi nilikuwa natangazia watu hapo kwa K Block, huyo ndio rais wetu wa bunge, huyo ndio tunatambua. Na nataka niambie Kafwa popote yako, Mungu akubariki kitu ulitufanyia jana na venye ulikuja kutuona pia huko, uzidi Mungu akuongeze. Na Kafwa, usiogope, wewe ni mwanaume, simama upambane na wanaume hapa kwa kiwanja, kwa sababu umeshaonyesha wewe ni mwanaume. Mluo aogopangi na Mjaluo. Hata ile jela imejaa Wajaluo na Waluhya ndio wako huko, sio Wakamba.
Hapo hapo sawa.
Sasa nataka niwaambie wanabunge, tuko na nyinyi. Wana media, tunawarudishia shukurani kazi yenye mnatufanyia. Ni hayo tu, tutaongea mengi.